Baada ya kudumu kwa takribani kipindi cha miezi mitatu toka mwezi Machi, bunge la bajeti hatimaye limeweza kuhitimishwa hapo jana Juni 30, 2022. Bunge hilo limeahirishwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo sasa bunge hilo linatarajiwa kurejea tena mnamo tarehe 13 Septemba 2022.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 13 mwezi wa 9 2023 2022 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa wabunge, tupige yale makofi yetu ambayo tumekubaliana hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa kwa utaratibu wetu nitawahoji waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hoja ya kuahirisha bunge waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Nadhani walioafiki wameshinda.
Baada ya kuhitimishwa kwa bunge hilo, miongoni mwa watu ambao wameweza kupongeza baada ya wabunge hao kuweza kuhitimisha bunge la bajeti na kuipitisha mapendekezo makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka andiko fupi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuweza kueleza namna ambavyo amewapongeza wabunge hao baada ya bunge kuweza kuhitimishwa. Rais Samia ameandika anawapongeza waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Spika Dr. Tulia Ackson, akiweza kumtagi hapo na kwa kumaliza mkutano wa 7 wa bunge la 12 ambalo pamoja na mengine limepitisha bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023. Serikali itasimamia utekelezaji wa bajeti hii na kufanyia kazi ushauri na miongozo ya wabunge. Ameandika hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kuweza kuhitimishwa kwa vikao hivyo vya bunge. Kwa taarifa zaidi tukutane tena ili uweze kupata mambo mbalimbali na taarifa nyinginezo ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.